Kwa makala mbalimbali za kusisimua ni Fadhaget TV.
Watazamaji wa Fadhaget TV, TV pendwa, TV bora. Leo kwenye makala ya afya, ifahamu sababu za kuwa na UTI sugu. Mpenzi mtazamaji, naomba twende sambamba, kwa maana mmenitumia maoni mengi sana ya kwamba zinawagusa hizi makala za afya, na hivyo basi mimi ni nani ama Fadhaget wakina nani mpaka tusiwahudumie nyinyi? Tukaona twende moja kwa moja kwenye makala za afya. Karibu twende pamoja sasa. Maambukizi kwenye njia ya mkojo, urinary tract infection, kifupi ni UTI, ni maambukizi yanayoshika nafasi ya pili kuupata mwili kwa mara nyingi zaidi. Maambukizi haya hufanya mtu kukosa raha, na kwa baadhi ya watu hasa wanawake. Kwa bahati mbaya ni kwamba tiba iliyozoeleka kwa UTI ni kutumia dawa za kuua bakteria, antibiotics, ambapo bakteria wanaosababisha ugonjwa huu wanaoitwa E. coli wameanza kuwa sugu dhidi ya hizi dawa, hivyo husababisha wagonjwa wengine kupata UTI sugu. Mpenzi mtazamaji, twende pamoja uweze kujua ugonjwa huu UTI ambao unawatesa watu wengi sana, hasa jamii ya wakina mama, wakina dada, nikimaanisha kwa wanawake. Twende pamoja, japo pia na wanaume unawatesa sana tu huu ugonjwa. Ni ugonjwa sugu. UTI ni mkusanyiko wa maambukizi aidha ya fungus, virusi au bakteria kwenye njia ya mkojo ya mwanamke na mwanaume. Tunaposema njia ya mkojo, tunaongelea figo zote mbili. Mirija inayotoa mkojo kutoka kwenye figo hadi kwenye kibofu cha mkojo huitwa urete. Kibofu chenyewe na mirija wa kutoa mkojo nje kutoka kwenye kibofu. Kazi ya figo ni kuchuja maji yaliyopo kwenye damu na kutoa maji yaliyozidi na taka mwili. Baada ya hapo, mkojo huhifadhiwa kwenye kibofu na baadaye kutolewa nje kupitia mirija au mrija wa ureta ambayo una misuli sphincter iliyopo kwenye uke na ume. Bakteria wanaopatikana kwenye kinyesi ndiyo kwa kiasi kikubwa husababisha UTI. Hawa wanapoingia kwenye njia ya mkojo mwilini kwa kutumia kinga yake huweza kuwadhibiti, lakini inaposhindikana ndipo bakteria hawa husababisha madhara. Kitendo cha kukojoa mara kwa mara husaidia kusafisha bakteria waliojishinikiza kwenye njia ya mkojo, na pia tezi dume hutoa majimaji kwa mwanaume ambayo huzuia ukuaji wa bakteria wabaya. Japo kuna kinga kubwa ya mwili dhidi ya UTI, lakini bado kuna hatari ya kuugua ugonjwa huu. Ndiyo maana tunatakiwa kuwa makini zaidi. Mpenzi mtazamaji, twende pamoja upate elimu hii ya afya ambayo unaipata hapa tu Fadhaget, ambapo kauli mbiu yetu inasema maarifa kwa jamii. Twende pamoja, usitoke. Twende tuangaze kwa upande wa wanawake. Wanawake wapo hatarini zaidi kupata maambukizi kwenye njia ya mkojo kutokana na kwamba njia yao mkojo kuelekea kwenye kibofu ni fupi. Kwa hiyo bakteria wanaweza kusafiri haraka zaidi na kuleta athari kwenye kibofu. Sababu nyingine ni kwamba njia ya kutolea mkojo kwa mwanamke kwenye uke ipo karibu zaidi na mahali pa haja kubwa penye bakteria waletao maambukizi. Zifuatazo ni dalili za moja kwa moja kwa watu wazima kupatwa na ugonjwa huu, kama vile kupata maumivu makali wakati wa kukojoa, kujisikia hali ya kuchoma choma kwenye kibofu wakati wa kukojoa, kujisikia kukojoa mara kwa mara na kutoa mkojo mdogo sana, maumivu ya misuli, maumivu ya chini ya tumbo, mkojo kuwa mwekundu au wa pinki, dalili ya damu kwenye mkojo na unaonuka, na maumivu ya nyonga kwa wanawake, na wakati mwingine hushindwa kujizuia mkojo. Mpenzi mtazamaji, hizo ni dalili ambazo kwa mwanamke endapo akianza kupata vitu hivyo au kujisikia hivyo, basi anapelekewa kwenda kupata ugonjwa wa UTI. Tutazame tena aina za maambukizi. Kuna aina nyingi za maambukizi katika njia ya mkojo yanayotokea kwenye mirija au mirija ya ureta, huitwa urethritis, na dalili zake ni kama maumivu ya mgongo wa chini, homa kali, mwili kutetemeka na kutapika. Urethritis yanaweza kusababishwa na bakteria wa E. coli na virusi pia. Kama maambukizi yametokea kwenye kibofu, dalili za asali kwenye kibofu ni kama maumivu ya nyonga, mkojo wa mara kwa mara unaoambatana na maumivu makali na mkojo wenye damu. Bakteria pia wanaweza kusafiri mpaka kwenye figo na kuathiri figo. Aina hii ya maambukizi tunaita pyelonephritis. Dalili za kuwa figo zimepata asali ni maumivu wakati wa kukojoa. Hii ni kutokana na uwepo wa mawe ya figo ambayo hukwama kwenye mirija na kutolea mkojo. Maambukizi kwenye njia ya mkojo hutokea pale bakteria wanapoingia kwenye njia ya mkojo na kushinikiza na kuanza kukua mpaka kuleta athari. UTI ambayo imedumu zaidi ya siku 2 inahitaji kuripotiwa kwa daktari. Mpenzi mtazamaji, endapo ukipata dalili hizi, fanya haraka uende kwenye vituo vya afya, kwa maana hivi sasa kuna vituo vingi tu vya afya na tuna madaktari ambao wenye elimu kubwa na wanajua magonjwa mengi na wanatibu. Na UTI isiyotibika mapema inaweza kukupelekea matatizo zaidi kwenye figo na kuleta matatizo mengine makubwa zaidi. Ili kuzuia UTI isijiimarishe zaidi, jaribu kuongeza kijiko kimoja cha chai cha baking soda kwenye glasi ya maji na unywe, na hivyo kukusaidia kupunguza makali, au baking soda itapunguza hali ya uasidi katika mkojo wako na kupelekea nafuu haraka. Baking soda ni ile ya kina mama wanayotumia wakati wanapika maandazi. Siri iliyopo hapa ni huko kupunguza asidi kwenye mkojo na mwili kwa ujumla, na hivyo kuongeza hali ya ualkalini mwilini. Zabibu nyeusi. Zabibu nyeusi na zabibu nyekundu ambazo zote zinatoka katika mti wa aina mmoja zina sifa sawa ya kudhibiti bakteria. Katika utafiti mmoja, juisi ya zabibu nyeusi iligundulika kuwa ina uwezo wa kudhibiti UTI. Pendelea kutumia juisi ya matunda haya glasi 2 mpaka 4 kwa siku mara kwa mara ili kujikinga hata na kujitibu na ugonjwa huu. Kula nanasi mara kwa mara ni mbinu nzuri kabisa katika kudhibiti maambukizi katika njia ya mkojo. Kwenye nanasi kuna kimeng'enyo muhimu sana. Kula vipande 3 mpaka 5 vya nanasi kila siku kutakuweka mbali na ugonjwa huu. Mpenzi mtazamaji, hii elimu unaipata kutoka Fadhaget TV. Kama unasumbuliwa na UTI au inatokea unapatwa na ugonjwa huu mara kwa mara, basi hakikisha unakunywa maji ya kutosha kila siku, walau glasi 8 mpaka 10 kwa siku. Maji yenye joto la kawaida, yani yale ambayo hajawekwa kwenye friji. Mara nyingi mtu mwenye UTI huwa ana upungufu wa maji mwilini, na ikiwa atauchunguza mkojo wake na kukojoa mara kwa mara na matokeo ya kunywa maji mengi, na utaona baada ya siku 4 mpaka 7 hata rangi ya mkojo inabadilika na kuwa nyeupe kabisa. Kujifunza zaidi kuhusu tiba kwa kutumia maji, baki na sisi Fadhaget. Twende kwenye vitamini C. Vitamini C husaidia kuzuia uzalishaji wa bakteria wabaya mwilini. Baadhi ya madaktari wanashauri mtu atumie mpaka gramu 5000 za vitamini C kwa siku kwa mgonjwa anayesumbuliwa na maambukizi ya mara kwa mara kwenye njia ya mkojo. Vitamini C hukifanya kibofu cha mkojo kubaki na afya kutokana na asidi yake safi kwenye mkojo, kitendo ambacho ni muhimu katika kuwazuia bakteria wabaya, hivyo kufanya makazi kwenye kibofu cha mkojo. Ukiacha machungwa, vitamini C inapatikana kwa wingi katika juisi ya ubuyu na kwenye mlonge. Hakikisha unapata kiasi cha kutosha cha vitamini C kila siku ili kujikinga na kutibu UTI. Makala hii inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, presha, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712 70 51 58, 0757 93 13 76 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.